Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 14 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yesu akaondoka mahali hapo akaenda mji wa kwao akifuatana na wanafunzi wake. Ilipofika siku ya Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi, na wengi waliomsikia walishangaa wakasema, mtu huyu ameyapata wapi mambo haya? Amepataje kuwa na hekima ya namna hii? Amepata wapi uwezo wa kutenda miujiza ya namna hii? Huyu sio yule seremala mtoto wa Mariamu, na ndugu zake sio Yakobo, Yose, Yuda na Simoni? Dada zake si tuko nao hapa? Basi hawakumwamini. Yesu akawaambia, nabii huheshimiwa kila mahali isipokuwa katika mji wake na katika jamaa na ndugu zake. Hakufanya miujiza yoyote huko isipokuwa kuwagusa wagonjwa wachache na kuwaponya. Alishangazwa sana na jinsi walivyokuwa hawana imani. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Katika Jumapili hii Yesu anatukumbusha na kutufundisha mambo yafuatayo. La kwanza, kwamba Yesu anafundisha kwa mamlaka na anatenda miujiza katika maisha yetu. Yesu katika utume wake kweli alifundisha kwa kujiamini, kwa sababu alifundisha alichokiamini na kukiishi. Alifundisha kwa mamlaka. Ni mwana wa Maria na Yosefu, lakini mwenye uwezo wa ajabu kwa sababu ni Mungu kweli na mtu kweli. Katika utume wake alikuwa anajenga watu kimwili na kiroho. Aliwaponya watu magonjwa yao na kuwasamehe dhambi zao. Ukweli ni kwamba Yesu hajadondoka tu kutoka mbinguni. Alikuwa na familia, na hiyo familia ilikuwa pia ina historia yake. Ndiyo maana katika Injili tunasikia kwamba watu wanawafahamu ndugu wa Yesu. Wanaposema kaka na dada wa Yesu haimaanishi kwamba Yesu alikuwa na ndugu wa damu, manake Maria alipata watoto wengine baada yake. Hapana, la hasha. Katika jamii ya Kiyahudi ni sawa kabisa na jamii za kwetu za nyumbani Tanzania, ambapo mtoto wa baba mkubwa utamuita tu kaka au dada, mtoto wa mama mdogo utamuita pia kaka au dada mdogo. Hatuna neno jingine la kuita hao zaidi ya kuita ni ndugu zetu na kuwaita kaka zetu. Labda wakati mwingine tunatofautisha tu kusema ni watoto wa baba mkubwa au watoto wa mama mkubwa, lakini kiuhalisia ni kaka zetu na dada zetu. Kwa hiyo Injili inapotumika kaka na dada, usishawishike kufikiri kwamba Bikira Maria alikuwa na watoto wengine. Hapana, ni watoto labda wa baba mkubwa au mama mdogo au mama mkubwa. Wale ambao wote wanakuwa katika ile jamii, katika ile familia, wanajulikana kama ndugu, na ni katika jamii ya Kiyahudi, lakini hata katika jamii zetu nyingi huko nyumbani Tanzania tunaitana ndugu. Watoto wa mkubwa, watoto wa mama mdogo, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, ni ndugu. Hao walikuwa ni ndugu zake Yesu, au ni kaka dada zake Yesu, lakini kwa maana kwamba sio ya kushiriki tumbo moja, lakini basi ni kutokana na uhusiano wa kifamilia. Jambo la pili la kujifunza, ndugu zangu, ni kwamba nabii hakubaliki nyumbani kwake. Hili ni jambo ambalo lilimpata Yesu mwenyewe, lakini ambalo hata sisi bila shaka tunakumbana nalo majumbani mwetu, katika familia zetu na hata katika mahali pa kazi. Nabii ana tabia ya kukemea uovu, ya kupenda ukweli, ya kuchukia uongo, wa kusahihisha waliokosea, wa kufundisha yale ambayo ni mema ya kufanya na mabaya ya kuacha. Sasa kwenye familia au kwenye kazi au kwenye mazingira mengine yote ya pamoja, ukiwa mtu wa hivi huwezi kupendwa kirahisi. Mara nyingi utakejeliwa, utaonekana kiherehere, utaonekana kiherehere, unajifanya, unayejionyesha kwa wenzako kwamba wewe unajua zaidi. Watakunyoshea kidole, watasema huyu anapenda sifa, anahangaikia mambo yasiyomhusu na kadhalika. Waweza kukataliwa na hata kupewa majina ya ajabu ndani ya familia, katikati ya marafiki zako, lakini pia kwa wafanyakazi wenza kule kazini. Hebu tutafakari leo, je, tunakubalike kwa Kuwa wanafiki, yani kwa kutokukemea maovu, kutokukemea mambo yasiyofaa na kutokushikilia misingi yetu binafsi ya haki, ya kweli na ya uaminifu, kwa sababu tu tunaogopa kukataliwa na ndugu jamaa na marafiki au wafanyakazi wenza. Au tuishi Kikristo, na hata kama ni ufia dini basi tuupate kwa kuitwa majina mbalimbali yasiyofaa na kukataliwa kama sio sehemu ya familia au sio sehemu ya ndugu au ya marafiki au ya wafanyakazi. Je, utachagua lipi kama Mkristo? Kuishi kinafiki au kuishi katika kweli kama nabii, hata kama utakataliwa kwa kukaripia na kukemea uovu? Upendo wa kweli ndio huo ule wa kuweza kuwasaisha wenzako kindugu na kuweza kuonyesha lililo jema la kufanya na yale mabaya waweze kuepuka, kuwapa ushirikiano katika kutenda yaliyo mema na kutowapa ushirikiano katika kutenda mabaya. Tujifunze kutoa kwa Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoongelea ndugu wa Yesu kama tulivyokwishaona hapo mwanzo, hatumaanishi tu idadi ya wale ndugu wa familia ya damu, bali ni idadi isiyo na mwisho tunaposema ndugu zake Yesu. Kuna nafasi nyingi sana za kuwa ndugu wa Yesu. Yeye katika maandiko matakatifu alisema kwamba ndugu zake ni wale wanaosikia na kulitenda neno la Mungu au neno la Bwana, au wale wanaosikia na kuyatenda matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo listi ya ndugu zake Yesu ni ndefu na ni kubwa, na bado kuna nafasi kwa ajili ya wote wale ambao kila siku wataamua kutenda kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wale wanaodai kutumia haki ya umiliki wa Yesu na ya kwamba familia yake, watakimbilia katika dhana potofu ya kufikiri kwamba Yesu ni familia yao, lakini Yesu anawatambua zaidi wale wanaosikia na kulitenda neno lake. Tutoke kwenye vifungo vya namna hivyo vya kibinafsi, tuingie katika uhuru wa wana, kwamba wote sisi ni wana wa Mungu na tunatambulika hivyo kwa ujio wa Yesu Kristo mwenyewe ambaye atupa fursa hii ya kutambulika tena kama wana wa Mungu na hivyo ndugu zake Yesu. Kwa maana katika kanisa watu wapya wanaojituma ili kutimiza yale ambayo ni matakwa ya ufalme wa Mungu, wote wanakaribishwa kuchukua nafasi yao ya kuwa ndugu zake Yesu katika moyo wa upendo wa kimungu. Tusisahau kamwe kwamba Mungu anapendekeza na halazimishi. Hamlazimishi mtu yoyote kufanya matakwa yake, ila anapendekeza kwamba tufanye kulingana na matakwa yake. Yesu akiwa amekabiliwa na kukataliwa na wanakijiji wenzake, hakuacha vitisho, bali kwa urahisi na upole kabisa aliondoka kwenda sehemu nyingine. Vivyo hivyo nasi tujifunze kwa Yesu, hatupaswi kulazimisha mambo. Ukiwa ukubaliki nyumbani, ukubaliki kazini, ukubaliki pale ulipo na marafiki zako na kadhalika, chanja mbuga, kaza mwendo, nenda sehemu nyingine, anza utume sehemu nyingine. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi sehemu nyingine. Using'ang'anie hapo na wala usilazimishe undugu kama hutambuliwi kama ndugu. Naam, hebu tumkaribishe Bwana Yesu na kujaribu kuwa manabii jasiri bila kukata tamaa ikiwa tutakataliwa na watu wetu. Tumwamini Bwana daima, tumtumaini yeye pekee. Basi ndugu zangu, katika haya machache basi tuliotafakari leo, nikutakie Jumapili njema yenye baraka tele kwako na familia yako. Daima tambua tupo pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.